Siku chache baada ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Emuurwa Dikkir Jasiri Johana Ng'eno ambaye aliweza kuaga dunia kwa njia ambazo ni tatanishi, njia ambazo hazieleweki, kupitia kwa ajali ya ndege iliyotokea mnamo tarehe 28 mwezi wa pili, Nandi County, Mosop Village. Wananchi wa Ang'ata Barikoi, Emuurwa Dikkir constituency, hii leo tarehe 12 mwezi wa Machi mwaka 2026 wamekiwasha, wameingia barabarani kwenye maandamano makali wakilalamikia kupotea kwa mwenzao mwenye ni mwanaharakati kiongozi Johana Kamilan. Kamilan ni aliyekuwa rafiki ama ni rafiki ya aliyekuwa mbunge wa Emuurwa Dikkir Johana Ng'eno. Cha kushangaza, unajua wote wanaitwa Johana. Johana Ng'eno, Johana Kamilan. Wote walikuwa ni marafiki. Na bwana Johana Kamilan, baada ya Johana Ng'eno kuaga dunia kwa ajali ya ndege, alifunga safari kutoka Emuurwa Dikkir akaenda mpaka Nandi Ang'ata, ani akaenda mpaka Nandi Mosop kwenda kushuhudia mahala ambapo Johana Ng'eno aliaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege. Na alipofika pale, kuna maneno ambayo aliyataja yaliyokasirisha serikali. Moja, akasema kwamba kifo cha Johana Ng'eno hakikukuwa cha kawaida, kwa hivyo wanahitaji msaada, kwa sababu anahisi kwamba huenda Johana Ng'eno aliuawa na serikali kutokana na shamba la Ang'ata Barikoi lile ambalo viongozi wakuu ndani ya hii serikali wanakisiwa kwamba wamenyakua. Namba mbili, Bwana Johana Kamilan alisema kwamba Mnandi yeyote asikanyage kwenye mazishi ya Johana Ng'eno. Sasa mpenzi mtazamaji, Bwana Kamilan, ikiwa imesalia siku mbili Johana Ng'eno kuzikwa, Oscar Sudi walienda mazishi upande wa Emuurwa Dikkir. Johana Kamilan akakuja na kikosi chake kutaka kutimiza yale maneno ambayo alisema kwamba hakuna Mnandi yeyote mwenye atakanyaga pale. Lakini alipofika pale, mpenzi mtazamaji, kumbe Oscar Sudi walikuwa wamejiandaa na kikosi cha serikali, walikuja na goons, walimtwanga Bwana Kamilan.
Okibur ai, okibur biik chekochome Johana, chemoe kekonor komie Johana, chemoe kekonor komie Johana, chemoe kekonor komie Johana, chekitam komi ak Johana, chekitam komi ak Johana, obur iman.
Okweny kalyet inye matotiny. Matotiny Kamilan sikomanda en kalyet. Amakat komanda en kalyet Kamilan matot.
Tangia hiyo siku Kamilan hajulikani aliko. Sasa imepita karibu wiki mbili, haonekani aliko, na wananchi wa Emuurwa Dikkir wamejitokeza barabarani kutaka kujua aliko Bwana Kamilan.
Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, haya yote yalianzia wapi? Nimekuelezea Bwana Johanna Kamilan akiwa mahala pa tukio pale mahala ambapo ndege iliweza kuangukia na ikaungua, alitamka kwamba kifo cha Ng'eno hakikukuwa cha kawaida. Akaeleza kwamba hata ruhusu Mnandi yeyote kukanyaga kwenye mazishi ya Johanna Ng'eno kwa sababu hawa Wanandi wametumia Kipsigis kwa muda mrefu lakini hawana maendeleo. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu anasema kwamba anashuku kupanda kwa haraka kwake Johanna Ng'eno kama kingpin wa Kipsigis ndiko kulichochea yeye akauawa. Lakini si maneno ya Bwana Ezra kwamba Johanna Ng'eno aliuawa. Ni maneno ya kina Kamilan waliweza kuyatamka.
Naomboleza kwa ndugu yangu Johanna Ng'eno. Naomba President, Ng'eno amekufa. Na mimi nataka Farouk awekwe ndani. Na Sudi na Cherargei. Hakuna kitu kingine nitazungumza. Lakini so ndugu zangu wote tunaomboleza saa hii. Niko on the way, nataka niangalie scene mahali ndege aliangukia. Saa hii tuko na shida mara mbili. Kipkalya Kones na Lona alinyolewa kaenda bure, lakini leo hii haitaenda. So watu wangu wakina Riggy G, wakina Matiang'i, wakina Sifuna, wakina Kalonzo, tufuatilie kifo ya Ng'eno mpaka tujue ni nini. Kwani tunasikia kwamba ndege ilibatilishwa ndege wakati alienda Masai Mara, wale watu walibebwa na maji. Tunasikia kuna crossing helicopters, na mimi nataka hiyo report. Bwana DCI director, Bwana Mohamed, hiyo ni habari sisi tunataka tukiwa viongozi, sababu police ni independent. Ndio tunataka ili katiba tujue ya kwamba anatulinda. Hatuwezi furahia ya kwamba mtu amekufa kwa anga na hatujui ni kwa nini. Na alikuwa kwa biashara ya kusaidia wasanii marafiki, wale watu wanyonge. So mimi kabisa hiyo ni hoda. Naomba serikali kabisa atumie ujuzi yote na rais, mimi ni Kamila. Nani Cherargei na Sudi na Kibet Farouk akae pending, akae kwa remand. Kuna mazungumzo ya juzi, nina hofu na hiyo maneno, na hatutakubali tuachiwe wajane mjane ya lazima, hatakubali. So mimi natoka family ya Kipsigis, Ng'eno ni ndugu yangu, so poleni ndugu zangu, ni sitaki ya kuambiwa, poleni ndugu zangu. Siku ya mazishi sitaki Mnandi, sura ya Mnandi. Wakati tunaomboleza kushika hao watu ambao wamekufa, sitaki nione sura ya Mnandi. Haki ya Mungu, usijaribu, bora wewe ni Mnandi. Nataka niambie Kipsigis tutulie kwa saa hii. Wacha niombe hawa mandugu zangu wakina Douglas Kanja, wakina Mohamed, all protocol of security, tunataka justice, tujue hii shamba anatuhangaisha kwa nini, na sisi ni jamii na Mungu alitubariki. Watu wangu wako Mau anakufa na pneumonia. Kuna watu wengine Longisa wamekaa karibu mwaka 2 hajaipata mahali ya kuwekwa, sababu walikufa na walitolewa Mau na hakuna mtu aliangalia. So mimi naambia wakina Riggy G, wakina Kalonzo, wakina Matiang'i na mimi Kamilan, lazima tufuatilie Mkenya haki yake, na hii kifo tutashika na kutupa iende ndani shimo ila hakuna river. So mimi nataka niambie ndugu zangu, nimefika, nimehakikisha na macho yangu hapa hapa ndio scene Johanna alikufia. Na Johanna mimi najua alikufia hapa. Na hii Wanandi hakuna siku atabeba kijana mkongo osiche TV ako wewese ako betie nemetungo tageti so. Amache abakokyi Kiptayat kouno arironu lakini kaswe kitanda ne mungen so nak ropta.
Sasa walimtwanga, haijulikani aliko. Mara ya mwisho Bwana Kamilan alitundika kwenye mitandao yake ya kijamii ilikuwa ni ile siku ambayo alitwangwa, alipojaribu kuwaelezea wananchi kile ambacho kilisababisha mpaka akaweza kutwangwa na goons wake mbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Sasa wananchi wanahisi kwamba huenda kuna mkono wa serikali, aidha Kamilan ametekwa nyara. Wananchi wanahisi kwamba hapa kuna mkono wa serikali, aidha kutokana na yale mambo ambayo Kamilan alikuwa anayazungumza kwamba uchunguzi wa haraka unahitajika, akina Matiang'i, akina Gachagua washirikiane ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wa Emuurwa Dikkir wanapata haki kwa kujua ni kipi ambacho kiliweza kusababisha maafa yake Johanna Ngeno, huenda aliweza kutekwa, na ndio maana wananchi wakajitokeza barabarani kwa wingi kwenye maandamano ya dakika ya lisali moja wakihitaji majibu ya haraka aliko Ngeno, yani aliko Johanna Kamilan. Namba mbili, wanahisi kwamba kile kipigo ambacho bwana Kamilan aliweza kukipata huenda aliweza kuumizwa na aliko hayuko sawa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anawatetea watu wa Ang'ata Barikoi, ni mtu ambaye alikuwa ni outspoken, yani mtu wa kuzungumza, lakini kimya chake kwa zaidi ya wiki 2 sasa kinaashiria kwamba mambo si mazuri kwake Kamilan. Na wananchi wanataka majibu ya haraka. Namba tatu, wananchi wanahisi kwamba baada ya kuondokewa kwa mbunge wao Johanna Ngeno, serikali sasa imeweza kujitokeza kwa kutumia goons kunyamazisha sauti yeyote eneo la Rift Valley itakayojitokeza kuwatetea wananchi, aswa kutoka eneo la Emuurwa Dikkir, wale ambao walikuwa wananyang'anywa mashamba yao. Eneo la South Rift, William Ruto kupata kura kutoka pale itakuwa ni matanga, itakuwa ngumu kama kangumu. Wananchi wa South Rift wamechanuka, wanataka kuona maendeleo kwa ground. Wananchi wa South Rift wamechanuka, wanataka kuona kitu ambacho kinaitwa kazi kwa ground, na si eti kwamba wewe ni mtu wetu ndiposa waweze kukuchagua. Hapana, wamechanuka. Sasa nimesikia baadhi ya wananchi wakisema kama Kamilan ameweza kuumizwa au amepotea, je, ni kipi ambacho wataenda kukipitia kwenda mbele, aswa baada ya mbunge wao kuaga dunia? Wazo lako ni lipi? Hii serikali imeanza kuinvest kwa goons, na mahala ambapo tunaelekea sio kuzuri. I'm telling you the truth.